Bana, karibu sana, karibu sana mtazamaji, naitwa Ishara Update, niko na dada yangu hapa tukiwa nyumbani, tunafurahi sana kuwa nyumbani. Bana, leo tupo kwenye vichochoro vyetu, tunasherehekea party ya dada Joyce akiwa Marekani na mme wake pia wote wakiwepo huko Marekani. Tuongee maneno matatu na mwanafamilia, atuambie nini ni nini, kipi ni kipi. Mambo, unaitwa nani?
Poa. Naitwa Mlasi.
Kama upande wenu gharama imekaaje? Kwa sababu tunajua asili yetu sisi huku wanaandaa na huku wanaandaa. Upande wenu nyewe gharama imekaaje?
Tu gharama ni kubwa, yani milioni 7.
Imefika?
Ndiyo kabisa.
Awe.
We.
Kwenye sherehe ya Papa Mase. Tuna enjoy jamani, tuna enjoy. Show.
Babu dadangu. Sasa nini? Kunywa pombe.
Kakipete nako kana ya kucheza. Unapiga.
Eh.
Inaonekana wote watatu.
Eh, wanaonekana.
Pika tena.
Niko na rekodi video.
Inaonekana vizuri.
Eh.
Unarekodi vizuri.
Eh.
Chombo cha mababa.
Ukijanya chanta dedi, zidisha kunipetipeti, moyo shopiga shoti,
Eyo Belot Mama Jazi Palapsolo Mer Malu Mama Sali Makambo Kilikili Wafomole Wapedos
nibembeleze mama, nikupeleke kwa mbeleko, nikufikishe.
Ninachotaka baba uzalie na watoto tuwakuze.
Tafadhali, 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 moyo wangu karatasi, tafadhali usije ukapepea.
Sejador Frappe encore
Uzuri wako baby boo umerisi kutoka kwa mama mzazi. Shepu lako baby boo umepewa na Allah kutoka mbinguni.
Floribe Mashauri bwana harusi.
Nitake nini tena kama sura
Okay.
vimacho vya uchokozi, kapua kamchongoko, iyo midomo lipsi denda.
Acha niweke wazi mapenzi yangu mimi na wewe.
Uba je t'aime mon chéri.
Tena ondoa wasi, usisikize maneno ya watu.
Ongea mama.
Umenibamba, umenishika, kwako nimetulia, hamna pressure kama sura kifuani six pack,
Ni kweli. Olenake mchungu
mapenzi yako tamu.
Steven Taji mkono albino.
Acha nikusifie watu wakujue ya kuwa wewe mume
Fatuma Blandi,
Nibembeleze mama, nikupeleke kwa mbeleko, nikufikishe.
Ninachotaka baba kuzalie na watoto tuwakuze.
Mary Innocent, Miss Yadunge. Yeah.
Kweli mama ulivyoumbika, utafikiri ni malaika.
Eyo fighter, wape dos baba.
Ane mama you my señorita.
Rumba.
Kaka. Vidole vinene.
Ndani, wote ndani. Awote, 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 wote Mama Amina. Sema Mama Amina we. Sema wanaocheza. Sema wanaocheza we. Dole cha kati juu, weka dole cha kati juu. Dole cha kati juu, weka dole cha kati juu. Achoma, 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 wote ndani, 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 wote ndani, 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 wote ndani, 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 wote ndani, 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 ndani.
Tangu atoki mtu kwa Mkapa, yeah. Amuli chi chi chi, amuli cha cha cha, amuli ti ti ti, nimeanzaje sasa? Amuli chi chi chi, amuli cha cha cha, amuli ti ti ti, na kuachaje sasa? Wanaokaa vikao sisi kutuchaji, wape kole yao wanatwanga maji. Chitaki, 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 chitaki mi kuachana na wewe, chitaki, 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 chitaki mi.
Bana, bado tuko kwenye vichochoro vyetu. Ni kijijini lakini tunavaibuka kama hivi yani. Pati ya kinyumbani nyumbani tunasherekea uzazi wa dada Joyce pamoja na kaka Mase wakiwa Mamtoni. Nimeokota moja kati ya pisi ambazo nimeziona hapa. Tuzungumze mawili matatu. Mambo vipi?
Poa.
Unaitwa nani?
Jeni,
Jeni. Sema jina zuri kama ulivyo mzuri. We ni nane kwa Joyce au Mase?
mi ni mtoto wake na Joyce pamoja na Masi.
Kwa hiyo hapa nyinyi ndio mmekuja ukweni sasa.
Ndiyo.
Umeona? Unajisikiaje? Nasikia kwamba ndo mtoto wa kwanza wa kiume kwa Joy.
Ndiyo kabisa, ndo mtoto wake wa kwanza.
Wa kiume.
Ndiyo.
Vibe ni kama lote.
Ndiyo, kama lote, yani kama mnavyoona.
Nyie kama ndugu zake na Joy, baada ya kupata mtoto wa kwanza wa kiume kwa dada Joy, mlijisikiaje?
Tumefurahi sana kwa kweli.
Kweli.
Mungu ni mwema.
Mungu ni mnene. Na vipi gharama, upande wenu gharama imekaaje? Kwa sababu tunajua asili yetu sisi huku wanaandaa na huku wanaandaa. Upande wenu nyie gharama imekaaje?
Du, gharama ni kubwa, yani milioni 7.
Imefika?
Ndiyo kabisa.
Awe.
We
Milioni 7 si hela ya kuoa wake watatu.
acha tu. Si, ni kwa sababu tumepata mtoto wa kiume.
Okay.
Tumefurahi sana.
Okay. Na wewe lini?
Nani?
Wewe
Bado sana.
bado sana.
Ndiyo.
Yes. Na hapa nasikia mpaka ile baadaye sana usiku.
Baadaye sana, yani mpaka pakuche.
Mpaka pakuche.
Tunafurahi kupata mtoto wa kiume.
Asante. Unawaambia nini Joy na Masi ambao wako Ulaya sasa hivi?
Tunawaambia hongera sana, Mungu azidi kuwabariki, azidi kuwapa watoto wengi kama hawa.
Asante.
Ndio.
Unaniambia nini mimi mtangazaji?
Tunashukuru sana kwa kuhudhuria sherehe yetu. Tunashukuru sana kwa hilo kwa kweli.
Bana, bado niko hapa kwenye party letu, party la nyumbani nyumbani, watu wanapare kama unavyoona, mapiska wote kufurahia mtoto wa kiume wa dada Joy na Mase wakiwa zao Mamtoni huko.
E bana, karibu sana, karibu sana mtazamaji, naitwa Ishara Update, niko na dada yangu hapa tukiwa nyumbani, tunafurahi sana kuwa nyumbani. E bana, leo tupo kwenye vichochoro vyetu, tunasherehekea party ya dada Joyce akiwa Marekani na mme wake pia wote wakiwepo huko Marekani. Tuongee maneno matatu na mwanafamilia, atuambie nini ni nini, kipi ni kipi. Mambo, unaitwa nani?
Poa. Naitwa Mlasi.
Ni mtoto wa ngapi kwa familia yako, baba na mama?
Mimi ni mtoto wa tano kwa baba na mama.
Kwa Mase leo ambaye ndio baba mwenye sherehe ya leo, wewe ni nani yake?
Mimi ni mtoto wa mkubwa wake ya Masi.
Okay. Huyo ambaye tunamsherehekea leo ni mtoto wa ngapi kwa Mase?
Huyu ambao tunasherehekea leo mtoto wa tano kwa Masi.
Na nimeambiwa awali ile nimefika hapa kwamba ndo mtoto wake wa kwanza wa kiume.
Ndio ndo mtoto wake wa kwanza na ndo kwa maana unaona sherehe iko kama hii.
Naona vibe ni kama lote.
Sana.
Sasa mbona kama umepoa, una furaha ile nini?
Mimi ndo kawaida yangu.
Ni mtu wa kupoa sana.
Ndo furaha yangu hii sasa.
Lakini nimeona pombe ni nyingi sana za kutosha. Zote hizi zitanyweka kabisa hizi.
Yaani zote ambazo zitabaki tutamwaga.
Kweli.
Yeah.
Mmefanya kufuru.
Bila shaka.
Hivi kuna hii sherehe ya Mase ya leo na sherehe zingine unasemaje hapo?
Hii ni babu kubwa.
Okay.
Mimi kwa upande wangu wa sherehe ambayo nishawahi kuona, hii ni babu kubwa.
Kweli. Ambia Mase na Joyce ambao wanakutazama leo kupitia TV yetu.
Nawapenda sana na Mungu awabariki wazazi wangu.
Asante. Shukrani sana. E bana, bado tunaendelea kuvaibuka, bado tunaendelea kuangalia nini ni nini, nini kinafanyika hapa kwenye party. Kama unavyoona party ya vichochoroni ni Mase na dada Joyce wakiwa Mamtoni wamejipatia mtoto wa kiume. Vibe ni kama lote, vibe ni kaa hili ambao unaliona hapa.
Au nikalibata kana kwamba umenikamata, usinitembele na uli wasi nipigendele, ukichuma tembele ninachuma pesa nikujengele.
Rekodi masoda. Soda nyingine.
Bana, bado tuko pale pale. Yeah, nyumbani nyumbani tunafanya kinyumbani nyumbani, watu wanasherekea kinyumbani nyumbani. Wanakuambia hii ni pare ya nyumbani. Kama kawaida tunasherekea uzazi wa dada Joyce kutoka Marekani, pamoja na mme wake Masi. Tukiwa kwenye kijiji cha Aya Tatu hapa kwao na Masi wenyewe. Nimemokota bi mkubwa fulani, tuongee naye kwanza, gharama yake imekaaje kwa kuja hapa? Mama, umesuka kwa bei gani?
Bei poa.
Bei poa tu. Mbona umeshine sana?
Ni kawaida.
Kawaida.
Na uzuri unachangia.
Kweli eh? Asante sana. Unajisikiaje leo kuwa hapa?
Nina furaha kubwa sana. Kwa upande wangu na furaha kubwa isiyo na kifani, maana nilikuwa sitegemei. Unajua sherehe kama hii ya leo lazima tuione kama ni mpya, licha ni mtoto wa 4 sasa, lakini lazima tuione ni ya mpya, kwa sababu ukiangalia mtu huyo ambaye amewekewa sherehe leo alikaa kitu cha miaka 5 hazai, alafu akaja kuzaa wa kwanza wa kike, wa pili wa kike, wa tatu wa kike. Tulishukuru Mungu kuona kwamba amepata watoto, lakini pia tulikuwa bado tuna kiu, tunahitaji tupate kaka wa familia, tunahitaji tupate ule mkubwa wa familia, msimamizi. Na Mungu si Asumani, Mungu si mgeni, ni mwenyeji kwa kila mtu. Alisema kuna siku tu atamchagulia na akawa amemtunukia siku kama ya leo imefikia mpaka sisi kwetu Afrika tunaweka sherehe. Ni jambo la kumshukuru Mungu na pia tuna furaha sana.
Tunaelewa kabisa asili yetu iko hivi. Upande wa mwanaume wanaandaa, upande wa mwanamke wanaandaa. Na nadhani wewe ni kutoka upande wa mwanamke. Maandalizi yenu yamekaaje, gharama, vitu kama hizo?
Gharama zetu kiukweli tulikaa pamoja sisi kama familia, yeah. Tukawa tumeandaa wote kwa pamoja, hatukuchukua kwamba kwao na mwanamke na kwao na mwanaume, maana hivyo vilishaga tokea hapo. Maana kile kipindi alikuwa anasemekana kwamba hatozaa hatozaa, alipozaa tulifanyaga sherehe kubwa sana. Yeah. Kwa hiyo ilivyokuja kutokea hii tuliona kama ni kawaida, licha tulichukua ni mtoto wa kiume, lakini tuliona ni kawaida kwa kuwa ni familia ambayo inaelewana, tunajuana, tuliona tukae chini tuungane kwa pamoja. Yeah. Na tukawa tumeweka sherehe kwa pamoja. Kwa hiyo vitu kama vya kusema sijui gharama imefanyika kubwa. Yaani siwezi nikakuelezea kama imefanyika aina gani. Wewe mwenyewe tu kwa mtazamo unaweza ukaona na ukaona mambo sio mabaya.
Lakini hata hivyo nimeona watu wamefurahi sana, majirani nini. Hawa watu walikuwa watu wa namna gani, Joy na mume wake?
Yeah, Joy na mume wake walikuwa ni watu ambao walikuwa ni watu wa kuonyesha mfano, maana walikuwa wanapendana toka bado wanatongozana wakingaliki kwao. Yeah. Kwa hiyo hawakuachana na hawajatupana mkono mpaka leo. Kwa lazima tusherekee na sisi tuendelee kuwapatia sapoti, kuona hali ambao wanaelekea ni kama vile mfano kwa watu wengine. Yeah. Ni lazima tuone kitu kipya, ni kila siku lazima tuone na shamsham kulingana na dada Joy na mume wake Masi.
Natumai sasa dada Joy na Mase wanakutazama kupitia TV yetu, unawaambia nini?
Hapo sasa ndo nina maneno ambayo natakiwa niwaterezeshe kwa ajili yao. Kwanza nawapa hongera sana kwa miaka ambayo wameishi na sasa hivi wanakuwa na familia ya watoto 4. Ni jambo la kumshukuru Mungu. Niache kwanza, bado niko busy. Yes. Ni jambo la kumshukuru Mungu kwa miaka hii ambayo tulionao kwa sasa hivi. Nadhani wangekuwa wameshamwagana, lakini kwa upande wao, upendo wao wa dhati, Joy na Mase mpaka sasa hivi bado wanashikana mkono na bado wanatusapoti hata sisi kwa upande wetu huku nyumbani. Wako pamoja kwa upande wa kwao na mwanamke, kwa upande wa kwao na mwanaume. Kwa ninawaambia kwamba waendelee kushikana, waendelee kuheshimiana, waendelee kupendana, waendelee kusapotiana, waendelee kushibana, kwani wao ni kama vile mfano wa kuigwa.
Nashukuru sana kwa muda wako. Bana, kama unavyosikia ni moja kati ya ndugu zake na Joyce ambaye yuko Marekani. Yeye na mume wake wamejipatia mtoto wa kiume ambaye ni mtoto wa 4 katika tumbo la dada Joyce.
Na mimi ni Ishara Update, niko na timu nzima, tunaendelea kuwa hapa kukuletea pari nzima. Yeah, wanasema pari la nyumbani, pati la nyumbani. Tunakuletea pati zote la nyumbani kuanzia muda huu wa mchana mpaka ile baadaye sana.
Mungu anapendaka watu wake. Watu wake. Aje, wewe watu wake kwanza. Wewe watu wake. Ona peti, ona. Wewe uliza Kiswahili. Wewe uliza. Mungu anapenda watu wake. Wewe uko sila na watu yako. Mimi kachanga mimi na kachanga. Mungu watu wake. Yuta dada yangu na kwa mimi watu wake. Na Mungu utapenda watu
Oscar ni bora bwana.
We, toka hapo. We, toka hapo mbele. We. Toka hapo.
Jamani Oscar, mtaa mzima unamkimbilia.
Ajira tukiwa sisi ndo si, ni ajira tukiwa sisi ndo sisi, wengine wote mafisi.
Wekele vitu kama bashi babongwe oye.
Dada yangu dada.
Bwana we.
Kama ni pombe tunakunywa, kama ni chakula tulikula, kama ni ugali tumesha.
Weka we. Shongani huyo huyo. Na mange pandika ae.
Dada huyo.
Unaenda tena wapi? Mama, bia moyo unataka bia sawa je? Wewe. Pole pole. Pole pole.
Simsubirie kwanza wapite hawa.
Ashabani.
Wamabe ngabote. Wamabe ngabote. Wamabe ngabote. Batane karibuni kwanza mwatome bo.
Asante.
Sema kibembe. Sema kibembe. Sema kibembe.
Ndio.
Hano. Hale bole bilenda bino bisato bole wanyonyi bole bole ibo bole yano eh. Nabono. Ibo bakubisa mbelecha.
Ndio mama.
Hano ale miembe. Sasa Maswahili hapo. Mitewe. Mitewe nwele yano eh.
Mama
mitewe yano na bonge boto bisa mbele cha ibo.
Ndio.
Kisha hano. Halo toto na mbwato. Na yake ila hii sambeleta ihi. Kisha tona bolia. Tona bo enjoy. Songani hapa tumaliza. Ona bola bino
Fungolela.
Yoleta.
Twakanya mama, twakanya. Tolengwelo masungani. Tolengwelo.
Wewe tulia huko wewe.
Kibamba tena wewe.
Nausha watu bwana.
Mbona Hamisi hana hapa?
Mwenye vyake tena tendo kwao.
Hamisi alienda.
Hamisi tana bano.
Bwana.
Baba, muoneshe kwanza huku. Muoneshe kwanza huku. Abofu toka nyamanga lakini oshe chwambe ashi chwambe asona na twakanya wali sawa. Na karibisho na hamisi ila we mas bof mastonge binge nto amachungula. Ila muno mutosheke twa osenge kretiemo twa tula leo sheke twa tu bobele.